Alexander TV for professional update. Yes bane, mambo vipi? Kama kawa, hii hapa ni Alexander TV Online. Mi naitwa PI Alexander Arthur, nusu mtu nusu mashine, the pilot ndo mimi. Ebane, karibu sana kwa siku ya leo ndani ya Alexander TV Online. Leo Wizzy Gang, CEO wa Sokwe Music right now, tutapiga naye story of course ya vitu vingi sana ambavyo vimemkumba, lakini pia game ya muziki kiujumla kuhusiana na Sokwe Music right now. Utakwenda kufahamu vingi zaidi kuhusiana na mziki wa Wizzy Gang. Mambo vipi?
I got you fresh.
Uko poa poa bosi?
Naise Mungu anasaidia, tuko fresh.
Mungu anajalia eh?
Asante.
Okay, poa poa. Kwanza Wizzy Gang, jina Wizzy Gang waga linamaanisha nini?
Wizzy Gang mwanangu ni siri kubwa ya familia.
Okay.
Yeah.
So ilianzaje?
Yo, kama nilivyokuambia ni siri kubwa ya familia, so yeah.
So ni inbox ya familia. Kwa umepewa hiyo mzee.
Hiyo ni urithi wa babu.
Ni urisi.
Yeah.
Okay. Kwa hiyo ukawa umeenda na hiyo hiyo.
Yeah.
Ndio maana inakufanya una trend au vipi mwanangu?
Hiyo kawaida.
Siri ya mafanikio, siri ya mafanikio ipo katika jina lako.
Hiyo ni kawaida. Yeah, maana hiyo nikikwambia tu siri. Wewe ni Alexander, unaweza ukavujisha siri kwa wasanii.
Mashabiki ndo wanatakaga kujua jina Wizzy Gang. Eh? Gang Wizzy, kitu kama hicho. Labda yani kini chake, mahana, ilianzaje anzaje, mashabiki wanatakaga kujua hiyo.
Mimi kwa mashabiki waga nawaambiaga Wizzy Gang nikitaka kuwafunulia vizuri. So Wizzy Gang kwanza nawaambiaga ati nilifanyaga kazi ya kuuza genge.
Okay.
Nyanya, vitunguu nini. Wateja wakanipa jina huu ni Wizzy Gang. Maana hata change ile nilikuwa nikiwaibia sana.
Okay.
Akasema ni Wizzy Gang. So lakini hawajajua maana yake pengine hiyo, lakini maana yake najua.
Yaani ulikuwa unapenyeza sana chenchi nini?
Asante sana.
Sana sana sana.
Yeah.
Okay, poa. Kwanza wewe uligunduaje kuwa una kipaji cha mziki? Yaani mwanzoni kabisa.
Yo. Mziki nilianza kupewa ushauri kwa uvaaji wangu kwanza. Tofauti kwanza.
Okay, the way unavyovaa.
Tofauti kwanza na sanaa ya mziki. Nilianza kupewa ushauri na watu, mbona wewe mwanangu wewe ni msanii? Unaimbaga? Hapana.
Okay.
Dancer? Hapana. Yo, na ndio maana nikaona nikuwaridhisha mashabiki, ni bwana nianze sanaa ya mziki.
Okay.
Ila kipaji changu bwana ilikuwa ni mpira bwana, nisifiche.
Ulikuwa unachakata dimba.
Yani mwanangu mpira.
Ulikuwa unapiga na mguu gani?
Mwanangu mimi nilikuwa napiga, yani napiga miguu yote mwanangu.
Kushoto, kulia? Magoli kibao.
Ya gaju, yani nilikuwa sicheki na goalkeeper. Nikimpa hii hapa hivi imeenda.
Ya, hivi kwa upande wako kipindi ambacho uliingia kwenye game, kwa sababu ni kama wana walikushawishi mpaka uingie. So unavyoona game, changamoto pale studio uliona ilikuwa ni ipi hasa?
Changamoto wa kwanza ilikuwa ni sauti.
Sauti.
Ya maana
Kwenda na beat au vipi?
sauti yangu kwanza, bass kwanza.
Oh yeah. Oh yeah.
Nilivyoingia kwa studio, nilivyojaribu kuingiza vocal. Nilimpa kazi sana producer.
Producer. Okay.
Yeah.
Kwa ni hatari sana.
Yani hatari hadi nikaja kwa sababu nikaona hiki ndio kipaji ambacho mashabiki walitaka niingie.
Yeah.
Nikaanza sasa mazoezi.
Kwa ukawa unapambana hivyo hivyo.
Yeah.
Na mpaka sasa hivi idea ya Sokwe Music ilianzaje?
Sokwe Music kwanza ni jina langu.
Sokwe.
Yeah. Hata kipindi nilikuwa nipo tulioanzisha hiyo logo nani ya Grand Music, nikiposti tu hata picha yangu kawaida Facebook, nilikuwa naandika pale is Grand Music.
Okay.
Bigoro aka so Bigoro anaweka Sokwe Music for life, Grand Music my label.
Oh yeah.
Yo, kawaida.
Ko tokea mwanzo jinsi ulivyoingia Grand Music ulikuwa na idea tayari ya kuja kutokea na Sokwe Music.
Yani ndio maana nilivyokuambia Sokwe ni jina langu. Nilikuwa naitwa Wizzy Gang, TZOG, Hasivani Boy, Sokwe.
Oh yeah.
Yeah.
Okay. Poa poa, asante sana mtazamaji ambaye tuko pamoja. Hii hapa ni Alexander TV Online. Mimi naitwa PI Alexander Arthur, nusu mtu nusu mashine, the pilot ndo mimi ebana. Asante sana kwa sababu umeshautenga muda wako kuwa pamoja nasi. Of course kuna kitu kimoja ambacho ulikuja kukiachia tarehe 19 Septemba 2022. Uliachia picha Facebook ukaandika kuwa twende sawa, ukaweka emoji za mikono ukaandika sala kyako. Mkimuona mwambieni tulioyafanya yalitosha, ko damu ya mwanangu itampanda kichwani, kafie mbele huko.
Sorry sana mafans wetu, soon tunawaletea dem mwingine, huyo hafai kuitwa mke wa mtu. Alafu ukaweka picha ya mtu ambaye alikuwa na mention alikuwa mke wako. Kwa nini ulitokea na kitu kama hiki?
Daise. Ko
Yeah, ni ping moja la caption hivi.
I got you know. Wacha niweke wazi ila so kumbuka kwanza wale alikuwa mke wangu.
Yeah, for real.
Pengine kwa sababu niliweka public Facebook.
Yeah.
Alizingua sana yule demu. Namuita demu kwa sababu sio mke wangu tena.
Imeisha.
Yeah. Alinitolea damu yangu.
Okay.
Mtoto wangu ilikuwa takiwa atoke mwezi wa pili hapo nipate mtoto.
Okay.
Ila aliona sifai au hafai kuitwa mke wa wizi au mama, akatoa mimba miezi 4 kuingia miezi 5.
Mama. Oh yeah.
Yo, ila kiajabu na siri iliyopo hapa ni mimi na yeye. Hadi mimi kuposti vile ni siri yangu mwenyewe.
Kwanza ulikuwa kwenye vibe gani mpaka utokee na caption kama ile, damu ya mwanangu itakupanda kichwani
Pengine nilikuwa na uchungu au na uchungu.
mpaka sasa?
Anataka niitwe baba.
Oh yeah.
Nilitegemea na familia ikategemea. Soon tunapata mtoto. Akitoka wa kiume anapangwa chini ya mboga.
Oh yeah, chinda mboka.
You know what I say? Angilitoka hata wa kike tungepanga Anastasia, Big Matembo.
Mashallah.
So hakazingua akatoa afu nikaona so kawaida, ngoja niweke public ili watu wajue.
Oh yeah.
Yeah.
So nilifanikiwa kupiga story na Grace, anaitwa Grace.
Yo, I got you.
Of course, right now nilifanikiwa kupiga story naye, akatuambia kuwa changamoto kubwa iliyokuwepo ilikuwa ya ukienda hivi, unatokea huko umekuja huko tila lila. Alafu hapo ilikuwa ni kimbembe sana. Mlifanikiwa kuishi kwa wiki 3.
I got you, haipingwi.
Oh yeah.
Ila pengine tu niseme tu, pengine mimi na Grace mapenzi yetu yalitrend sana mtandaoni.
Kista.
Na pengine kabla yeye ningemchukua hata Recho.
Recho.
Maana Recho mimi na yeye tumefanya vingi sana.
Rechopia.
Yeah. Ila tu hiyo
Angalia wizi, Rechopia mjamzito.
ila amezingua.
Umemficha.
Mara ya wizi mara ya spy, hiyo kawaida tu.
Yeah.
Ila tu niseme tu public wajue.
Sasa hivi ni mara ya wizi, eh? Turudi kwanza hapa hapa kwa Recho. Sasa hivi ni mara ya wizi, eh? Oh yeah.
Mara wizi ishapita. Silikuwa mara wizi mara spy, ila spy kadanganywa.
Okay. Oh yeah.
Yeah.
Lakini ukweli upo kwako, eh?
Ukweli upo kwa mashabiki na watu wake, maana mara mwisho mimi kuachana naye mwenyewe anajua, aliweka public mwenyewe.
Oh yeah. Oh yeah.
So ila kwa Pamdi, changu anaitwa Pamdi Star.
Yeah.
Yeah. So anazingua sana. Niseme public, anazingua sana kiaje?
Issue ya Recho hiyo itakuja kuniletea mengi sana. I say.
Anazingua sana ule. Kwa sasa mti mke wangu namuita cha wote aka Sala Kyako.
Oh yeah.
Na mkimuoneni mwambieni tuliofanya yametosha. Ila
Kwa ulichukua kifrezi cha brother P.
yo, maana ile ngoma mwanangu nilikubali kwanza pia.
Sala yako.
Yeah, nilikuja kuona mke wangu kwanza kabla kwanza kumchukua, familia yake imenizingua sana kwa sababu ya mimba yangu kwanza ndo nilimchukua. Nilikuwa sina mpango wa kuoa mapema. Yeah. Nilimchukua kwa heshima na sherehe yake kabisa yeye kutoka nje.
Oh yeah. Ilikuwa big party.
Yo, maana iligharimu 650,000.
So haba.
Akatoka nje. Nilishukuru sana wasanii walikuja, Pawa Maunyama alifika pale.
Oh yeah.
Yo, kaka Benja, Benja TV alifika pale, Spy Mkorofi alichukua teki pale.
Oh yeah, mwanangu sana.
So wao ni wengi sana na wasanii baadhi wengi zaidi ya 15, 16.
Yeah. Oh yeah.
Lakini aliona mimi labda sifai kuwa na yeye. Yo, akaamua familia ikaja kuingilia kati, wakamchukua.
Oh yeah.
So walivyomchukua akaingia kule kwao. Baada ya wiki moja kule kwao, akadai kule kwangu kulibaki nguo zake. So hizo nguo baada ya siku tatu,
Da, hatari sana.
pale nikaona nilikuwa sipo, nipo studio. Nikaja pale nikasikia Maza akaniambia hapa kulifika polisi watatu na sungusungu 12.
Duf.
Walikuja kuchukua nguo za mke wako wakapeleka Mamboi. Ko nikasema haina shida, wacha aende.
Okay.
Kesho kutwa akaja eti imebanika kule, tumebaki na simu yake. Nikasema kweli simu ninayo, ila tu mimi nitapeleka simu.
Oh yeah.
Hiyo simu sasa.
Wezi ukaenda kombo.
Hiyo simu tena mwanangu, baada ya siku moja mbele, kesho hiyo Sungu sungu saba wakaja pale nyumbani.
Da.
Wanataka kunipeleka wapi polisi? Nikasema hapana.
Usicheze na serikali.
Nikampa simu.
Mm.
Lakini sasa kumbe alikuwa ashatoa mimba yangu.
Oh yeah.
Isitoshe akaunti yangu ya Facebook niliingiza kwenye simu yake.
Mhm.
Yo. Nilikuta ameblock watu 250.
Oh yeah.
Wanawake kama wote, kama tu mafansi wangu tu kawaida.
Mm.
Aliblock na wengine kutukana, kuchati na mashabiki zangu vibaya.
Mm. Okay.
So nikaamua kumwambia mama, unachofanya mimi nitaka tuachane taratibu.
Yametosha.
Yametosha. So lakini akataka kuendelea.
Mm.
Nikakuta hadi posti zangu anafuta baadhi. Ndio nikaamua sasa niweke public.
Da, alafu posti za maunyama mengi sana.
Yeah, nikaona niweke public. Lakini sio kila kitu nilofanya naye niweke public.
Mhm.
Lakini akizingua, bwana mimi naweka wazi.
Of course, yeah.
Oh hey. Coming soon Biambese. So mimi sitosema mengi sana zaidi ya kusema mimi na Pam D.
Angalia, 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 angalia.
Kan. Niseme tu oza.
Lakini kumbuka kitu kimoja, ni mke wako alikuwa.
I got you. So mke wangu.
Alikuwa mke wako.
So mke wangu.
Mliishi naye of course. Alijulikana kwa familia yako kule.
Oh.
Oh yeah.
Ila ina shida.
Japo mlifanikiwa.
Nakubali, nakubali.
Oh yeah. Kubali kwanza hicho.
Nakubali.
Lakini pia hivi iliwahi kutokea wewe kwa sababu ulikuwa studio, ukaja ukakuta nyumbani matukio tayari yameshafanyika. So uliweza kuchukua muda labda kukaa naye chini, kuzungumza, kutengeneza kitu kama hicho?
Kama kutengeneza.
Mm.
Kwanza twende kwanza kiasili kwanza.
Oh yeah.
Kiasili ya sisi wenye chimbuko la Kibembe. So mke wako akiwa mimba, wakileta wakianza itikeli za vurugu wanasema eti si mkalalo au sio?
Oh yeah. Mhm.
Kwa ilifikiri watu wakafikiri mimba eti ni mkalalo.
Mhm.
Ila sema alikuwa na malengo na mimi.
Okay.
Na ukiona mwanamke anafuatilia mambo sana ya Facebook au mtandaoni, mwanangu kama kumkanya
Mm. Oh yeah.
na asipokuelewa, ujue mwanamke huyo sio wa kwako.
Mm. Yupo mbioni.
Yo. Ila tu nilivyomuona mke wangu ule, nimwite mke wangu kwa sababu nilimweka ndani.
Yeah, of course, yeah.
Yo, niseme tu mke wangu aki ule, sema tu aka Danga. So I got you, ila sorry Danga yo.
AKA Danga.
Ila nilimuona anapenda sana pesa.
Oh yeah.
Na sio siri kweli nilimuoa kwa sababu ile mimba yangu.
Mhm.
Aki alishindwa kunichungia siri zangu. Ila kwanza mimi nijiweke wazi, mimi nakunywaga pombe na mimi sio mlevi.
Oh yeah.
Yeah.
Lakini ulikuwa unafanya ukitoka out, ukienda huko unakuja mida ya saa 4, mida ya usiku, alafu unakuja upo tila, ilikuwa ni hatari sana. Alafu kipigo, au sio?
Pengine kale ujitetea, lakini mimi
Mm. Alafu unamwambia naye atumie kidogo kama vile savana hivi. Yeah.
pengine si unajua, lakini mimi kawaida yangu kabisa sifichagi kitu.
Yeah. Mm.
Na ndio maana hata kwenye ngoma zangu waga sifichagi kitu.
Oh yeah. Mm. Uweki password.
Yo, so labda pengine si unajua anataka kujitetea naye aonekane kwa hivi. Ila tu niseme tu kiukweli, hata nyumbani kwetu nikifika saa 3 usiku sijafika hapo, jua mama hapo kabisa.
Mhm. Mm.
Kama ni pressure ishapanda.
Ashapata. Yeah. Oh yeah.
Lakini nafikaga saa 2 saa 3 nipo ndani mwangu.
Mm.
Yeah.
Japo umekuja umelewa.
Nipo ndani mwangu. Lakini sasa
Yeah.
hiyo vurugu mwanangu, hata kumfokea mdogo wangu, hii kofi hii.
Mm. Mm.
Unaona nimepiga mtu kofi, ujue mwanangu nishavumilia nimeisha hiyo.
Imeisha.
Lakini Mungu ambariki sana, ameweza kumtoa mtoto wangu.
Mhm.
Ila damu ya mtoto wangu inampanda kichwani.
No, no, no. Mimi nisingetaka labda tuzungumzie sana huko kwa sababu ni issue ya kifamilia sana, lakini kwa caption kama ile labda familia pia iliweza kuingilia kati baada ya kuona mmetengana, kitu kama hicho.
Yo, familia yangu iliingilia kati, maana nilivyomchukua kwanza, nikurudishe nyuma.
Mm.
Baada ya sherehe yangu kwanza simemchukua, si unajua asili yetu.
Ukamtoa nje.
Kabla kwanza kutoka nje, familia mbili walikuwa shaelewana, sijui ilikuwa juma ngapi ile, waenda wakatoa hata nusu ya mali, si unajua.
Mm. Oh yeah. Mm.
Na alikuwa ashajua mwenyewe.
Okay.
Ila tu aliona kama hiyo mali ikienda kule itakuwa kama kule kwao wamemzuia vingi, kwa sababu anaweza kukubalika ashamtolea mali afu atoke hapa eti mume wangu ananipiga.
Mhm. Da, tayari.
Unaona? Ikawa jao wakaona kabla hizo mali hazijafika kule afanye mambo yake.
Mm. Okay.
Na alienda kwao baada ya siku kama 7, tuseme wiki, nilienda kumchukua mimi.
Okay.
Nimemchukua saa 2 usiku, nikalala naye, tukashinda, tukamka naye.
Mhm.
Kwenda tu bombani kwenda kuteka maji mwanangu, kuja kurudi mwanangu hayupo tena. Alikuja kuchukulia, yani nikaona kama labda anafanya amechukuliwa Kwenye familia yake kama niseme kitega uchumi pengine ni kufuru, Mungu anisamehe.
Okay. Oh yeah.
Ila kwa sababu tukienda kwa wazazi wanaojielewa, mtoto wako ashaenda, hakirudi lazima kwa muweke chini.
Okay.
Mtamuuliza vingi sana, imekuwaje kwanza hadi mfikie hapa.
Labda waliuliza lakini hawakufanikiwa kupata suluhisho.
Yo, kama hakufanikiwa kupata hiyo suluhisho, nikamchukua tena. Baada ya siku mbili tena karudi. Sasa hapo sasa kuna wazazi gani tofauti na biashara lakini?
No, sitaki kutumia neno biashara.
Ni biashara ndio.
No, sio biashara. Kwa sababu unajua labda kuna uwezekano pia. Hivi kwa upande wako wewe unaweza ukazungumza kuwa ukuwa na mapungufu.
Na hakuna binadamu asiyokuwa na mapungufu.
Oh yeah.
Yeah, niseme hicho. Yeah. Ila tu tukienda kwa pombe. Kwanza mimi waga nakunywa pombe najistiri.
Okay.
Pengine najua pombe, mimi ni mwanasanaa.
Yeah.
Kwanza pombe zangu za mchana, ukiona hata nikinywa mchana, siwezi nikatembea holela holela.
Lazima uende utulie sehemu.
Nitulie sehemu. Na pengine kama alidai eti mimi nilikuwa nikipiga pombe na kuja kumvuruga nini, pengine si unajua wanawake bwana.
Okay. Okay.
Siku zote wanakuambiaga ni heri maskini mwema kuliko tajiri mbaya.
Okay.
Aliniona mimi ni mbaya, afate wazuri. Ila tu cha wote waga kinakanseliwa na Mungu. Na ukiona umekufa kwa sumu, Mungu ashaandika. So niseme tu kila siku unaopitia kwenye maisha yako Mungu ashaandika. Labda ilikuwa sio riziki yangu jamani.
Yeah, sio riski hailiki.
Mwenyewe.
Yes bana, asante sana mtazamaji ambaye tuko pamoja. Hii hapa ni Alexander TV Online. Mimi naitwa PI Alexander Arthur. Tunapiga story na Wizzy Gang, a boy fulani hivi tokea Sokwe Music. Kama kawa tumenogesha mengi kuhusiana na mziki, lakini pia tumezungumzia post ambayo aliachia ya tarehe 19 ni mwezi Septemba 2022, ambayo alizungumza kuwa twende sawa, Salakyaku mkimwona mwambieni tuliyofanya yalitosha, kwa damu ya mwanangu itampanda kichwani, kafie mbele huko. Sorry sana mafans, soon nitawaletea demu mwingine, huyo hafai kuitwa mke. So mpaka sasa hivi umefikia wapi kutuletea mafans? Na mimi niko fans, niko fan, yes.
Sio. Pengine nimeona kama nilivyokuambia
Ya, tuambie demu.
hayo mambo yaliyopita. Nilivyomchukua yeye, hadi nimchukue mimi kumweka ndani mwangu, ilikuwa ni mimba. Na ile mimba sasa akatoa. Kwa mimi pengine nikwambie kwa so basi sorry.
No, mimi sitaki kuzungumzia sana huko.
Nikwambie tu kwa sasa bado sana kuchukua, maana siku hizi basi po, si ndio nakwambia mafansi wangu wanaonifuatilia, wanaofuatilia Oza.
Ulituahidi mafans. Yeah. Yeah, yo.
Mwanangu wakae mkao wa kula. Mwanangu kupata mke bora sio hadi kwa Mungu. Ni akili pekee na kuuliza wanaomjua.
Okay.
So wakati tu mkao wa kula nitachukulieni tu jiko nzuri, anaojua kuishi na watu, na anaojua kumiliki watu.
Oh yeah.
Maana kumiliki familia ni kitu kingine.
Yeah, of course.
Kuna watu wanaishi na wake zao hadi wanaofikia umri wa yani wa kutambaa kuzeeka kabisa.
Yeah.
Hawajawahi kumpiga hata kofi hata kumfukuza.
Koni akili.
Ni akili so. Pengine nakwambia ati Mungu ukitoka tumboni mwa mama yako Mungu anaandika riziki kwa juu. Pengine kama alikuwa sio riziki yangu akapambana maisha yake. Ila tu sijamtabiria vibaya, bado anaweza kaolewa, anaweza kaenda kwa kina People, kwa Ngenge, kwa Chuga, yani watu kibao hapo.
Okay. So of course, utamisi nini katika maisha yako ya ndoa na Grace?
Yeah. Wala sio mke wa ndoa, maana hatujafunga ndoa.
Okay, mke wako ambaye mliishi naye of course.
Wala sio mke wangu, sema tu ni tuseme tu tulipanga naye.
Oh yeah.
Ya mpangaji ungesema.
Kwa utamisi nini?
Kwa mpangaji wangu.
Sitaki kumalizia kwa hilo neno.
Poa, poa, nitamisi tu tuliyofanya sitosha, lakini nitamisi tu ile salamu na maji ya kunitengia bafuni. Pengine nishakuwa hata kufua nafua peke yangu.
Yeah. Kwa ndo kitu kipekee ambacho utamisi.
Pengine nilikuwa fani nikitoka zangu studio nakuta maji. Nguo zishavuliwa nini, ugali. Pengine lakini eti nini?
Kwa majukumu mengine alikidhi.
Mwanangu kwanza kiufupi kabisa. Sina mengi ya kusema kuhusu mwanamke.
Oh yeah, poa poa, ambia mashabiki neno la mwisho.
Mwanangu. Tena mwambieni aliyofanya tuliyofanya ametosha sana.
Okay.
Oza.
Oh yeah.
Bwana, wazidi kufuatilia Alexander TV. Sokwe Music bado tupo.
Online.
Ila nini?
Salaki yako coming soon Byambesi.
Oh yeah. Poa poa, asante sana mtazamaji. Ngoma Byambesi tuliwahi kuisikiliza kwa Rebo na Teddy.
Madam Teddy.
Oh yeah.
Okay.
Ni ngoma kali sana, kwa hiyo kama hujawahi kuipata, ni kama vile imepita kama promo hivi. Kwa hiyo unaweza ukaswitch pale ukaipata ngoma kama hiyo. Of course hapa ni Alexander TV Online. Mimi naitwa professional interviewer Alexander Arthur, nusu mtu nusu mashine, the pilot ndo mimi. Ebane, tumezungumza na WIZZY GANG. Of course mengi zaidi umeyafahamu. Now kazi moja ulionayo ni kufuatilia shughuli zao, kwa sababu hapa kuna bonge moja la kitu. Ambia mashabiki unapatikanaje kwenye Instagram, kwenye Facebook, lakini pia kama channel ya YouTube itakuwa ni poa.
Gachi bwana, kienda kwenye channel ya YouTube unaitwa Sokwe Music.
Sokwe Music, of course.
Yo, Facebook mimi naitwa WIZZY GANG TZOG. Tukienda Instagram nina account mbili. Kuna moja Sokwe Music, kuna nyingine inaitwa Wizi wa Insta Sokwe.
Okay. Oh yeah.
I got you.
Wizi wa Insta.
Sokwe.
Ebana, hatuna la ziada, tuko na picha behind the camera. Bye bye.
I got you.
Alexander TV for professional update.